Kampeni ya kitaifa ya elimu ya msichana imeshika kasi katika kaunti ya Lamu. Viongozi wakiongozwa na mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo, Ruweida Mohammed, walianzisha mradi wa kutoa taulo za sodo kwa wanafunzi wa kike katika shule zote za kaunti ya Lamu. Katika shughuli hiyo, viongozi waliwalaumu wazazi kwa kushindwa kuwapa mafunzo yanayofaa mtoto wa kike wanapopeleka wanapo balekhe, mtazamaji, hivyo basi kuchangia katika kujihusisha na ngono na vilevile mimba za mapema. Msimamizi wa shirika la Kenya Red Cross katika kaunti ya Lamu, Kauthar Mohamed, amesema kuwa ni asilimia 24 ya wanafunzi nchini Kenya wanaripotiwa wazazi wao kwa kike wanaopata hedhi, huku asilimia 70 wakikosa kufanya hivyo.
Waomba, ukimuona mama kama anaficha ficha, wewe chukua hatua. Sisi tuko tayari kuwasaidia. Na mimi sasa nitaanza, nikiona chifu yoyote ameripoti na amefuatilizia mambo ya raping au wanawake kupigwa, mimi nitakuwa naja nampa bahashishi.
Tunasema kuwa tunaambiwa asilimia 23 peke yake ya wasichana ndio wanasema wao mama yao ndio aliwaambia ama aliwaelezea kuhusu hedhi. Wengine walipelekwa kwa shangazi, wengine walipelekwa kwa jirani, wengine madada zao wakubwa. Sasa sisi pia kama wazazi ni muhimu tukalishe watoto wetu, tuzungumze nao. Na tunasema mara nyingi tunalalamika mimba za mapema, mimba za mapema, lakini pia hatuwaelezei watoto wetu uhusiano wa hedhi na mimba, hatuwaelezei.
Kwa haya mambo ya defilement, umepiga kamsa, tafadhali tusaidiane. Ikiwa mtoto amebakwa, hiyo case lazima iende kwa polisi. Ikiwa kuna kunajisiwa, mtoto apelekwe hospitali, kesi iende kwa polisi, tupeleke kwa koti haya maneno. Hukumu ya haya mambo, nataka kuambia wazee wenzangu na vijana ambao kufunga zipu imekuwa ni ngumu. Hukumu ikiwa utambaka mtoto chini ya miaka 18, yaani yule hata hajajua kutoa makamasi, akitoa anafanya hivi, utafungwa uozee jela maisha. Akiwa ni above 18 years, una kifungo chako kama miaka 20.
Na mtazamaji, taasisi ya ufundi ya Kadenge katika kaunti ya Migori.